Na Bayern, PSG na 32 Europa League, mechi zitachezwa Februari 18 hadi 25. Musa Mgosi anajiamini kupita kiasi Msimbazi, usiyempenda Ulaya huyo kaja, ni habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo gazeti hili linavyoonekana katika ukurasa wake wa mbele asubuhi ya leo. Tukiingia katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti, ukurasa wa pili umeandika Yanga sasa yajishtukia, Diego safi, Yanga yaleta mbaya wa Simba, Migi roho kwatu Azam, Mgosi anajiamini kupita kiasi, tumewakosaje mgambo, kimenuka majimaji. Na katika dakika 90 polisi Dom yajiimarisha kwa FDL, Ndikumana aanzisha Stand United. Ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti umeandika respect, mastaa wa Arsenal wavunja rekodi. Kuna picha hapa ikimwonyesha mchezaji Ozil na wachezaji wengine hapa wakiwa wakisherehekea ushindi bila shaka. Usiyempenda Arsenal Ulaya kaja, ndivyo ambavyo gazeti Mwanaspoti limeandika, na huu ni ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, na hivi ndivyo unavyoonekana.
Mtihani wa kwanza kwa Rais Magufuli ndio habari kuu iliyopo kwenye gazeti la Mwananchi. Hili ni gazeti la siku ya leo Jumanne Disemba 15. Habari nyingine zilizopo ndani ya gazeti hili ni pamoja na Kubenea akamatwa kwa agizo la Makonda na siri ya ushindi wa Lema Arusha. Vile vile kuna habari kiama kwa wenye mashamba makubwa, mvutano waibuka kuhusu ada elekezi, balaa la mkumba mjumbe wa bandari na magari ya kusomba taka yaitesa da. Ndio habari hizo pamoja na habari nyingine ikiwa ni rufaa ya DPP kesi ya Uamsho ya tupwa na Arsenal mikononi mwa Barcelona. Ni habari kama tunavyoweza kuziona katika gazeti hili. Tukiingia katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi, nyingi ni habari kama tulivyoziona katika ukurasa wa kwanza, lakini Lukuvi atangaza kiama wamiliki mashamba, na ndio habari kuu katika ukurasa huu, na pia kuna habari picha vile vile. Kuna habari picha ya siku ambapo kichwa cha habari ni Asusa. Mengine yaliyomo ni pamoja na Marekani agiza rais wake kuondoka nchi, Marekani agiza raia wake, wapo wameandika rais, yaagiza raia wake kuondoka nchini Burundi. Shehena ya karafuu yakamatwa bandarini kisiwani Pemba, na Bournemouth kiboko ya vigogo ligi kuu ya soka England. Siri ya ushindi wa Lema ndio habari zilizopo katika ukurasa wa tatu, na rufaa ya DPP kesi ya Uamsho ya tupwa. Ingia katika ukurasa wa nne ni mtihani wa kwanza wa Rais Magufuli, ni habari iliyotoka katika ukurasa wa kwanza, na leseni za madini sasa kulipiwa kwa mtandao. Na katika ukurasa wa tano mvutano waibuka ada elekezi shule binafsi, na balaa jingine la mkumba mjumbe wa bodi TPA. Katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Mwananchi, habari za michezo, Diego kusaini miaka miwili Yanga na Arsenal kwa Barca, Man United yapewa vibonde, na kuna ratiba nyingine kama draw ilivyofanyika hapo jana. Ukurasa wa mwisho kwenye gazeti la michezo Mwananchi ndio kama tunavyoona hapa.
Na kwa upande wangu nikiingia katika gazeti la Nipashe, ukurasa wa mbele linasema Marekani yamweka Magufuli njia panda. Taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 12. Na Uamsho washinda rufaa Zanzibar, mahakama ya rufaa imetupilia mbali rufaa ya kupinga kupewa dhamana viongozi wa Uamsho. Habari hii utaipata ukurasa wa 4. Na kesi ya wakili Mwale, Mahakama Kuu yaondoa vielelezo 8 vya hati za kiapo. Taarifa hii utaipata ukurasa wa 2 katika gazeti hili la Nipashe. Makonda kubenea nusra wazichape kavu kavu. Nayo taarifa hii ni ukurasa wa 12. Na katika yaliyomo ukurasa wa 2, uhalifu mwisho wa mwaka. Jeshi la polisi limewataka wananchi kuimarisha ulinzi, amani na usalama katika kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka. Katika ukurasa wa 33 utapata yaliyomo ya Yanayosema takataka za Uhuru zarundikana da, wakurugenzi wa manispaa wapigwa kibano, wawe wamezoa tani 30,000 zilizozagaa maeneo mbalimbali hadi kesho. Lakini pia tunaona taarifa ya CCM yanyosha mikono kwa Lema. Taarifa hii utaipata ukurasa wa 13. Lukuvi atoa siku 7 Coco Beach na waliohodhi mashamba makubwa. Taarifa hii utaipata katika ukurasa wa 29. Na habari nyingine katika ukurasa wa 40 ni Samatta atinga tatu bora Afrika. Hili ni katika gazeti la Nipashe. Na tukiingia katika gazeti hili hili la Nipashe ndani, katika ukurasa wa pili inaeleza kwamba vielelezo 8 vyafutwa kesi ya wakili Mwale. Diwani Chadema azusha kizaazaa Njombe. Polisi watahadharisha jamii usalama mwisho wa mwaka. Katika ukurasa wa 3 gazeti hili hili la Nipashe tunaona habari ya mawaziri washangaa serikali kuwalipa mishahara. Shivyawata wapongeza Dr. Pos kuteuliwa unaibu waziri. Na tukiingia katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa 4 tunaona uamsho washinda rufaa yao Zanzibar. Mwanafunzi wa darasa la kwanza ajinyonga. Na pia kuna taarifa ya mradi wa umeme Kinyerezi ukamilike Januari. Ni kwamba waziri wa nishati na madini Dr. Medard Kalemani amesema taarifa hiyo. Na tukiingia katika habari hii katika gazeti hili la Nipashe ukurasa wa mwisho tunaona ratiba nzima ya ligi ya UEFA. Arsenal itacheza dhidi ya Barcelona Februari 23, marudiano Machi 16. Tunaona pia PSG itacheza na Chelsea Februari 16, marudiano ni Machi 9. Roma itacheza na Real Madrid Februari 17 na marudiano Machi 8. Kiev itacheza na Manchester City Februari 24 na marudiano itakuwa Machi 15. Juventus itacheza na Bayern Munich Februari 23, marudiano Machi 16. Pia habari nyingine inasema Arsenal baka mwaka wa tabu, Chelsea PSG fungu moja tena. Na katika taarifa nyingine ni kwamba striker hatari hatua Yanga. Dirisha dogo la usajili lililofunguliwa rasmi Novemba 15 litafungwa leo saa 5:59 usiku. Samatta atinga tatu bora Afrika. Taarifa hii ya Samatta utaikuta ukurasa wa 36 na kama habari picha inavyojieleza katika gazeti hili la Nipashe.